Serikali jana waziri ametangaza bajeti na sehemu ambayo michezo imeguswa ikiwemo viwanja. Unaweza ukaizungumziaje?
Nimemsikia Mheshimiwa Waziri amezungumzia uwekwaji wa nyasi bandia katika viwanja vitano. Binafsi nimefurahi sana na of course kwangu mimi nyasi bandia hata inavyozungumziwa na wazungu na wachezaji si kitu nani sana kizuri sana kuliko nyasi za asili, lakini nimependa waziri ofa yake na government kwa sababu it's all solution we have right now, ni ndio solution pekee. Tumeshindwa kutengeneza pichi za asili, tumeshindwa. Natumia neno tumeshindwa kwa sababu ya uvivu wetu, kwa sababu ambazo hazieleweki kutunza hizi nyasi, kwa sababu nchi yetu najua haiko jangwani, nchi yetu haina matatizo ya maji, lakini hali inasikitisha ukiangalia viwanja kama vya Mkwakwani, uwanja uliopo makao makuu wa Jamhuri, uwanja uliopo katika mji wa kifahari wa Arusha. Ukienda pichi ni aibu kusema ukweli, na hatuoni mpira mzuri. Na mimi naamini hawa wakina Mayele, sijui wakina Mpole, sijui wangekuwa wanafunga zaidi kwenye viwanja, wangekuwa wanapitisha hata idadi ya mabao 20, 25 kama viwanja vingekuwa vizuri, kwa sababu jaribu kuangalia mchezaji kama Mayele, Kagere, sijui nani, angalia kila anapoenda yuko nyumbani, kwa sababu Simba na Yanga zinapendwa sana, lakini mabao yao mengi wanafunga wapi? Uwanja wa Taifa, kwa sababu ya hali nzuri ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nadhani ligi yenyewe kwa jumla ingekuwa na mabao mengi zaidi kama pitch zingekuwa katika hali nzuri, na vile vile mvuto wa mchezo kadri tunavyoendelea. Sijui kwa nini tumeshindwa katika nyasi za asili, lakini kama tumeshindwa huko, basi the only solution we have ni kuweka hizi artificial, angalau huo mpira tuone, ingawa watasema hili na lile. Leo hii mechi ikiwa inachezwa kwenye uwanja wa Azam, unatamani kuona hata kama wanacheza Kagera Sugar dhidi ya JKT Ruvu, kwa sababu unaona mpira utakuwa unapita kwenye njia zake. No matter wewe sio mshabiki wa, no matter wewe kama ni mshabiki wa Simba au Yanga, lakini utaiangalia mechi kwa sababu ya quality. Hizo nyingine za Simba na Yanga inapocheza Mkwakwani au wapi, ni ushabiki tu ndio tulazimisha kuangalia mechi zenyewe, lakini si quality ya pitch na quality ya mchezo kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya sisi uvivu wetu na kushindwa, walau waziri amekuja na solution ya kuweka hizo nyasi bandia, na ni serikali inaweka katika viwanja vingi ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sitaki kuelekeza lawama zangu kwa Chama cha Mapinduzi kwa kufeli kuweka mazingira mazuri ya nyasi za asili, lakini nataka niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuja at least na solution, kwa sababu tungesubiri Chama cha Mapinduzi mpaka lini kitengeneze pichi za uhakika. Kwa hiyo kama wameamua kuja na hiyo solution ni nzuri, na walau kutakuwa kuna mechi nyingi sana ambazo zitakuwa zina mvuto. Na leo hii ukisikia Simba na Yanga wanacheza Dodoma, sio tu ushabiki, lakini hata uwanja unaona utakuwa katika hali nzuri. Majuzi nilikuwa niko mechi ya Simba na Yanga, nimeziangalia mbili za nje ya Dar es Salaam, ile ya Kigoma na hii iliyochezwa Mwanza. Naamini mechi zingekuwa nzuri zaidi na kumiti ile hype ya matches kama pitch zingekuwa ni nzuri. Kwa hiyo well done kwa waziri wa fedha na serikali kwa kuamua sasa kuchukua yani kuchukua nini mkononi, tunasema maamuzi mkononi ya kwenda kukisaidia Chama cha Mapinduzi katika jambo hili
Kwenye hatua hii ambayo amechukua serikali kwenye kuboresha viwanja, unahisi itakuza ama kuongeza thamani kwenye upande wa ligi pia?
sana kwa kiasi kikubwa. Unajua kuna wenzetu wanafuatilia hizi ligi nchi jirani kupitia Azam, kuna wenzetu wako nje wapi wapi. Kuna mechi nadhani hata wao wenyewe watakuwa waziangalie. Mashabiki wengi wa Tanzania au hata wa Kenya wanajua Simba na Yanga wana hivi, lakini kama wakiziona zinacheza kwenye mazingira yale, labda sijui wanavyocheza Mkwakwani au wapi, nadhani walikuwa hawavutiwi, labda uwanja wa Taifa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia pichi nzuri, mabango yamekaa vizuri nje ya uwanja, timu zinaingia, kila kitu kinaeleweka. Nadhani hiyo thamani itakwenda juu zaidi kuliko hali ilivyokuwa sasa hivi. Bango zuri kando ya uwanja linatangaza sijui benki sijui nini nini, lakini hatua moja inayofuata pichi ni bovu to the extent hata yule mwekezaji ambaye amekuja sponsor wa ligi wapi anaona da, hapana, haiwezekani, sio sawa.
Tumalize na rais wa Arsenal Tanzania. Arsenal kwenye kipindi hichi cha usajili watu wako bize kwenye soko. Mchezaji mmoja tu umesajili afu kama kimya hivi mkihusishwa tu na Asensio peke yake.
Na Gabriel Jesus, kusema kweli mimi mwenyewe binafsi inanishangaza kwa sababu hata wakati anaondoka kwenda likizo, wakati ligi inaisha, Arteta alisema tuna wachezaji wachache sana. Mikel Arteta aliwahesabu wachezaji akasema outfield, wachezaji wa ndani seniors wako 16 tu, na tunahitaji wachezaji 22 kwa sababu tutakuwa tunacheza Europa. Europa ni Alhamisi, ligi mnacheza labda Jumapili. We need more players. Na nikajua sisi tutakuwa wa kwanza kwenda sokoni kwa haraka kwa sababu katika timu ambayo ilikuwa na demands ya wachezaji hata unaweza kuona kabisa, unajua wazi ni Arsenal. Lakini nashangaa wale ambao walikuwa wanaonekana hawana demand kubwa, yani vikosi vyao viko vizuri, labda Liverpool na City ndio wa kwanza kuingia sokoni. Na sitaki kuizungumzia United, but I know as well as Manchester United. Najua mashabiki wao watakuwa very disappointed kwa sababu ilionekana kabisa kwamba Manchester, Arsenal ndio walipaswa kuwa wa kwanza kuwahi sokoni kufanya nani hizo signings, kwa sababu kweli wako katika demands, lakini ni kitu tofauti na ambacho kimetokea. Hata hivyo, mara nyingi sisi mashabiki wa Tanzania tunapenda sana usajili. We are very much desperate. Dirisha ujue linafungwa tarehe ngapi rafiki yangu? Septemba mosi, na leo tunavyozungumza hivi ni Juni 15. Ila sisi tuna kimuemue sana mashabiki wa Tanzania. Tunapenda sana vitu vifanyike haraka hata katika maisha ya soka letu haya. Sio watu washaanza kukimbizana haraka haraka mambo ya usajili, sijui Aziz Ki, sijui nini nini nini. Lakini dirisha ni pana sana, isipokuwa na sisi tunataka tuwe safe kwanza. Tuchukue watu kama wawili hivi, tuanze kutamba nao, alafu baadaye ndo tuongeze mtu. Yaani ndio hivyo tunapenda hivyo. Lakini wenzetu wana plan, wana strategy. Me I believe Arsenal itasajili wachezaji kama wanne hivi. Ila sasa ile haraka ya kutaka bwana na sisi tuanze kutamba mapema ndio hiyo ambayo inatusumbua. Dirisha linafungwa Septemba bro.
Lakini wanasema biashara asubuhi, na shida nyingine ni kwamba sio tu kusajili. Arsenal ni aina gani ya wachezaji ambao wanasajili kwenda kushindana kwenye ligi?
Unajua biashara asubuhi, lakini mimi mpaka sasa hivi siwalaumu sana Arsenal wala United kwa sababu wachezaji ambao labda kidogo United, wachezaji ambao wakubwa wameshaenda hizo timu, Arsenal isingeweza kuwachukua. Kwa mfano Nunes, pound milioni 85. I doubt kama Arsenal ingeweza kumudu hilo dau. Haaland hadhi yake asingeweza kuja kucheza Europa. Hiyo ni hata kwa Manchester United vile vile. Si tu dau la mshahara, lakini unamuona Haaland akicheza Europa. Kwa hiyo tuko kwenye position ambayo hao wachezaji walioenda, basi na sisi tunataka wachezaji wetu tu, lakini sio kwamba tumenyang'anywa wachezaji yale ambao tulipaswa kugombania. Sijui umeelewa eh? Yaani hao walioenda wameenda sehemu ambazo wana deserve zaidi, wala sio kwamba eti tulikuwa tunamgombania Nunes au tulikuwa tunamgombania Haaland as well as United. United wenyewe nimesoma jana wali pull out deal ya Nunes kwa sababu wameona hela yenyewe ni nyingi sana. Kwa hiyo nadhani tutasajili kwa sababu soko bado ni kubwa, wachezaji ni wengi sana duniani, wengi sana.
Nikushukuru.
Asante sana.